Aboi, panga chap chap tofali
Sawa, nimekuelewa.
na uhesabu kabisa zikamilike. Panga chap chap basi tofali hizo.
Kaka, zito hili.
Ni uzito wake nini? Si unataka hela?
Hey, nini?
Haya, kushtuka huko vipi?
Hujui tofali na kilogramu 10 na ngapi?
Acha uvivu, sio kama mwana wa Mombasa bwana.
Mwana wa Mombasa?
Yaani tofali kidogo tunashtuka. Mbona ndani ushtukagi?
Hichi kidogo hichi. Ndani sishtukaje?
Ushtukagi.
Sasa ndani tayari. Bosi. Samahani bana. Ameingia huyo. Unasemaje sasa?
Naomba hela ya kula leo mchana.
Muone.
Muone nini? Mimi nataka hela ya kula, unaniambia muone, muone, muone nini hapa?
Hela ya kula?
Hela ya kula nyumbani njaa zinatuuma. Hela ya kula. Niache. Nakudai hela ya kula unashika nikuangalia pembeni, nataka watu wasikie. Nataka watu wasikie. Nipege hela.
Mke kama vile hujafunzwa.
Kufundwa kwenye njaa.
Si unachemsha maji ya moto pale unakunywa mke wangu na unapoza njaa.
Wewe usiniletee habari zako. Kuja hapa na kijuisi unafanya kazi unalaa. Sisi wenzao unatuona kama sisi mang'ombe. Kazini kwako hapa unatunisha kitambi. Alafu siku hizi kama una kitambi na usemi eh?
Kitambi na nili na utapia mlo mke wangu.
Utapia mlo mfano mimi sina akili siku hizi, akili mimi sina. Naona kitambi kabisa shati ukivaa zinakubana hivi. Mbona alafu nimesikia siku hizi unakaa mchepuko huko mtaa wa jirani unapitisha chips yai kila siku, si nyumbani unaletea mahindi ya kuchemsha. Nipe hela yako au ndio huyo zai siku hizi anakuchuna.
Bado wenyewe nanilia tujapewa advance, bado hatujapewa kabisa.
Hujapewa eh?
Bado advance.
Hizo chips yai unazompelekea zai kila siku. Mimi nafikia habari zako sizipati. Nikiwa naongea angalia huko. Angalia huko, mimi naongea na wewe unaangalia pembeni, angalia huko. Nipe hela mimi niende nyumbani.
Nakuja kukupa nyumbani.
Wewe. Unajua mimi sitani, nipe hela kwenu. Niondoke nyumbani. Mtoto wangu anakaa kule na njaa.
Bosi.
Ndio maana wanasemaga wanaume weupe sio wazuri, hawajibu.